Stylist ambao nimembadilisha.
Ulishawahi kuvaa labda in couple of occasion nguo ambazo stylist au designer wako amekuchagulia na ukatoka ukakutana na public feud ile like, hivi Diana kavaa nini? Umeona Miss Tanzania kile kitu alichokivaa? Has ever it happened to you?
Ah, zinakuwaga.
Kwamba ulifata nani hizo whatsoever their instincts walizokupa, then ikatokea like that?
First of all, mimi huwa sionagi mtu anaongea live kwa sababu ananijua akiongea live nitamsikia. Na nikishamsikia lazima nimuulize, kwa nini unifuate direct ukaniambia? That's the first thing. Second thing is mara nyingi wanakuja kwenye social medias na nimeona ma stylist wengi wanaojiita ma stylist wanani DM wanataka kunivalisha. Nimekataa. Kwa nini? Because I have my own stylist mpya mpya, no, ni mpya.
Who is doing so bad?
Kwani si nime refresh baada ya kuona huyu hapa anakosea na hata anang'ang'ania still kurudi, nikamwambia no, you can't do that kwa sababu unani embarrass. Tunatoa hela nyingi, lakini still at the end of the day una nini? Una lose. Wachia watu wengine kwa sababu ni wengi wanataka kuni stylist. Kwa hiyo nikasema no, tuna na start fresh na stylist wangu namlipa. Kwa hiyo nimeona Instagram kuna mtu anajiita fashioncopTz, alikuwa na kasema mtu amemDM kamwambia kwamba anivalishe, lakini sitaki. Kwa nini? Kwa sababu I have my own stylist fashioncopTz.
Naomba umwambie akusikie. Yes.
fashioncopTz mimi kwanza simfahamu, ila yeah, she been ananichafua I think kwa ajili sijui ni I don't know ni nani na kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu kama mtu anataka umpe ushauri sio lazima umwandikie kwenye ile social media. Hata kama unaangalia watu wa fashion, you can follow mtu direct. Kwa hiyo she has to understand kwamba mimi napendaga mtu nifuate direct, unieleweshe instead of kuniharibu kisaikolojia, unaweza ukanijenga. So.